Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kesho ndio kesho fight yako wewe ndo unacheza main card, kwamba waambie wa Tanzania maandalizi yako sofa mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho umewaandalia Watanzania?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru Mafia Boxing Promotion na vile vile pia nishukuru taifa langu kwa kuweza kunisapoti na kampuni yangu kuweza kunisapoti. Hatimaye leo nacheza na Thailand, ila game yale hii game itakayokuja kesho ni kama nasafisha njia tu, ila game kubwa ipo WBC Silver mwezi wa 10 Mungu akipenda. Kwa hiyo kesho naenda kuwaonyeshea watu tu kitu ambacho ninacho na kipi ambacho nimewaandalia kwa mwezi wa 10.
Ibra, mechi 11 dhidi ya mechi 46. Bila shaka mpinzani wako ni mzoefu. Wewe kwenye hili umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu ili uwe champion lazima ucheze na machampion. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri na hii nakwenda kucheza kama challenge kwa ajili ya fight yangu ijayo.
Ibra, wa Thailand ni wagumu sana kwenye mapambano. Umejiandaje pia kwenye hilo?
Hilo nimejiandaa vizuri pia kwa sababu nafahamu pia ubora wao na uvumilivu wao. Kwa hiyo nimejiandaa vyote vizuri.
Ibra, na pambano la mwisho ambalo ulipigana kule Mbezi Msumi, nao lilikuwa limeandaliwa na Mafia. Watu wako walipata burudani, lakini haikuwa ile ambayo wamemzoea Ibra. Tuambie sasa ni nini ambacho umewaandalia watu wako? Ni burudani gani ambayo wataenda kuipata watu wako kesho dhidi ya huyu Mthailand?
Burudani niliyoandalia mashabiki zangu ni yule Ibra alikuwa anomjua mwanzo. Ndio kitu ambacho nimewaandalia.
Sasa zungumza na Watanzania.
Wewe jinsi ambaye anavyocheza, anacheza vipi mpinzani wako?
Washabiki zangu ondoeni hofu, wadau wa ngumi wote ondoeni hofu, pamoja na taifa langu kwa ujumla. Kesho nakwenda kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo dua zenu ndio ushindi wangu.